Na tunaendelea kufanya vizuri sana. Kwanza hongera, maana ulikaa kimya tukahisi labda ukirudi itakuwa ngumu sana. Mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi namshukuru Mungu sana kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi, lakini vile vile kuja kunifuatilia kuanzia mwanzo sikuwa na YouTube account. So baada ya kutoa hii kazi yangu ya Baila ndo nimeweka YouTube account, na ukija kuangalia ina siku kama siku 5 tayari tushafikisha karibia followers 9,000. Sio kitu kidogo kwa mtu ambaye hakuwa na YouTube account. Kwa hiyo hayo ni moja ya dalili za mapokezi mazuri kutoka kwa mashabiki.
Okay.
Yes.
Na ujio wako watu wameupokeaje baada ya ukimya muda mrefu?
To be honest, sio kitu ambacho nilikuwa natarajia kwa sababu pia kilikuwa kinanipa hofu kwa sababu nimeshashuhudia wasanii wengi wanatoka alafu wakija kurudi labda inawezekana wakawa wanaonekana kwamba kumepwaya. Lakini kwa upande wangu mimi mapokezi ni mazuri na radio nimepata support kutoka sehemu tofauti tofauti, mashabiki, vyombo vya habari vimekuwa vikinisupport. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pia kinanitia moyo na kuendeleza muziki wangu.
Okay. Ukiangalia ukimya wako wa muda mrefu na ulivyorudi, mapokezi kama unavyosema ni mazuri. Tasnia umeionaje ulivyoikuta wasanii wenzako wa kike?
Kwanza kumebadilika kwa sababu kipindi ambacho mimi nimekaa kimya ni kama miaka 4. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapa vimetokea, ndio kama hivyo mambo ya ma YouTube yameingia, watu wame take serious sana na kuhakikisha yanawalipa. At that time mimi sikuwa nafahamu hivyo vitu, kwa hiyo mabadiliko mengine ni watoto wa kike wamekuwa ni wengi kwenye game, which is a good thing kwa sababu kwa mwanzoni tulikuwa tuna uhaba wa watoto wa kike. Kwa hiyo wanavyozidi kuongezeka game inafanya kuwa nzuri zaidi, kunakuwa kuna vionjo mbalimbali, yani ule wametoa ngoma, kunakuwa kuna mashamsham mengi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema vimebadilika sana kwenye game, lakini vile vile hata serikali yetu imetufikiria pia kutuwekea misingi mizuri kwenye mabaraza yetu ambayo yanatuendesha kimuziki. Yeah.
Okay. Na tumeona leo unaelekea Dodoma kwa ajili ya Mama Samia Suluhu. Kwa nini wewe na umeamua kusupport movement zaidi?
First of all, mimi ni msichana ambaye baadaye nategemea kuwa mama, na kwa nafasi ambayo mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli kuitoa kwa mama, kwetu ni kama mimi, yani mama anatuwakilisha sisi. Kwa hiyo hatuna budi kuwa nyuma yake kumsupport na kuendeleza harakati ili kuweza kuleta mabadiliko kwenye hii Tanzania yetu, kwa sababu kulikuwa kuna dhana kwamba wanawake hawawezi, lakini ndio hao sasa akina Mama Samia, na sisi hatuwezi kuwaacha nyuma kwa sababu ni watu ambao tunawaangalia. Huenda na mimi kesho nikawa kama Mama Samia.
Okay. Hongera sana. Una plans za kuingia kwenye siasa?
Actually kwa sasa hivi hapana.
Sasa kama Mama Samia unafikaje pale?
Ni ndoto tu. Ukiwa na ndoto kubwa na baadaye ukaona kwamba inawezekana, naweza kufanya. Yeah, kwa sababu ndoto haizuiliki.
Kitu gani ulikimisi sana kwenye Bongo Flava baada ya kuwa nje kwa muda mrefu?
Show na kutoa kazi. Yeah, kuwaburudisha mashabiki zangu ni kitu ambacho nilikuwa nimekimisi sana.
Okay.
Yeah.
Una lipi sasa la kuambia mashabiki wako na tayari umerudi, ndio itakuwa moja kwa moja ama itakuwa unatoka toka tena zile?
Kitu ambacho watu hawaelewi kwa nini ilikuwa mtu anatoa kazi mara moja au ndani ya mwaka anatoa kazi mara mbili. Ijulikane kwamba watoto wa kike na watoto wa kiume sio sawa. Yaani ukiwa na manage mtoto wa kike na wa kiume kuna tofauti kubwa sana za kimatumizi, budget na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana sisi watoto wa kike unakutaga kwamba tunatoa ngoma mara moja, tunasubiri kwanza alafu ndo tunatoa zingine. Kutokana kwamba ndivyo jinsi tunavyojisukuma kutengeneza kitu kizuri. Kwa sababu tukisema kwamba kila siku tutoe ngoma inakuwa ni ngumu kutokana na changamoto ambazo sisi tunakutana nazo. Lakini niseme tu kwa sasa hivi nimetoa kazi yangu mpya na nina management nzuri ambayo inanisukuma kila siku kufanya kazi. Nimerudi jumla. Kwa hiyo kila siku watakuwa wanategemea kazi kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Shukran.
Okay, kila la heri.
Thank you.